Gani mtazamaji wa Kishamba TV, natumaini siku yako inakwenda vizuri. Tukiwa tumesaliwa na masaa machache kumaliza mwaka 2023. Kwa wakati huu Kishamba TV tuko hapa maeneo ya bandarini ambako ni klabu ya Simba wao wanaelekea kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya michezo ile ya Mapinduzi Cup ambako kunako siku ya hapo kesho wanakwenda kuianza safari yao ya kulitafuta kombe hilo la Mapinduzi. Na nikwambie tu kama ambavyo unatazama hapo basi lililobeba wachezaji wa klabu ya Simba, lakini pia baadhi viongozi pamoja na benchi la ufundi la klabu ya Simba tayari limewasili hapa bandarini, na kama ambavyo unatazama mashabiki mbalimbali na watu mbalimbali wameanza kulizonga zonga, nikimaanisha wengine wakiwa wanaishangilia timu yao ya Simba, kwa sababu katika umati huu kuna mashabiki wengi kweli kweli wa soka ikiwemo mashabiki wa klabu ya Simba. Basi lenyewe ndilo hilo ambalo linaingia hapa taratibu kweli kweli kwa ajili ya kutafuta parking na kupisha wachezaji hao kushuka na kuingia kwenye boti na hatimaye safari ya kwenda huko visiwani Zanzibar kuanza. Nikujuze tu kwamba taarifa zinasema benchi la ufundi la klabu ya Simba likiongozwa na kocha mkuu Abdelhak Benchikha wamewaambia wachezaji kwamba wachezaji wote wanapaswa kwenda katika michuano ya Mapinduzi Cup isipokuwa wale ambao wameitwa na katika timu zao za taifa. Nikimaanisha kwamba wachezaji wote wa Simba watakwenda katika michuano ya Mapinduzi Cup kasoro tu wale ambao wameitwa katika timu zao za taifa. Hatujazoea ama hatujazizoea naweza kusema klabu kubwa za Simba na Yanga na timu nyingine kuchukua wachezaji wote hata wale ambao wamekuwa wakipata nafasi. Ingawa tumekusha kuzoea michuano ya namna hii ni kwa ajili ya wale wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi kwenye kikosi chao, ndio ambao wanakuwa wanachukuliwa na kwenda kuonesha kile walicho nacho katika michuano ya Mapinduzi Cup. Nikujuza tu kwamba tayari michuano hii imekwisha kuanza kutimua vumbi huko visiwani Zanzibar, na tumeshuhudia michezo kadha wa kadha, lakini siku ya hapo kesho pia itakuwa ni zamu ya Simba kwenda kuianza safari hii. Na nikujuze kundi la Simba liko vipi? Kundi la Simba ni kundi B ambako liko na timu ya Jamhuri, Simba wenyewe, Singida Fountain Gate pamoja na APR kutokea kule Rwanda. Tayari tunamuona huyo ni kocha Abdelhak Benchikha, kocha mkuu wa klabu ya Simba, akiwa amepigilia t-shirt yake nyeusi, na huyo ndio ambaye amesema hakuna mchezaji ambaye anapaswa kwenda mapumzikoni nyakati hizi za michuano ya Mapinduzi Cup. Wachezaji wote wanapaswa kwenda Zanzibar kwa ajili ya kwenda katika michuano hiyo, na amesema kwamba anatumia michuano hii kwa ajili ya kupima ama kuendelea kukiandaa kikosi chake kuelekea michuano mbalimbali ambayo Simba wanashiriki humo ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kama ambavyo unatazama hapo basi tayari limekwisha kuwasili. Tunasubiri kuona wachezaji wale wakiteremka na kuelekea kwenye boti ambako mchana huu Simba Sports Club wanaanza safari kuelekea huko visiwani Zanzibar. Mashabiki mbalimbali ama watu mbalimbali, naweza nikasema shughuli zimesimama kwa muda hapa maeneo ya bandarini na watu wanatazama vyuma. Selemani Matola huyo hapo, kocha wa Simba, lakini pia unamuona kocha wa viungo, kocha msaidizi, wote wakiwa wameambatana hapo, nao pia ni wapo katika safari hii ya kuelekea kule visiwani Zanzibar. Baadhi ya wachezaji wameanza kuteremka. Huyu hapo Ali Salum, goalkeeper namba 2 wa klabu ya Simba, na hii ni anakwenda kushiriki ni zaidi ya huyo pia ni Jimson Mwanuke, mchezaji mwingine wa klabu ya Simba ambaye amekuwa akipati namba mara kwa mara. Che Malone Fondoh, huyo ni beki kitasa wa klabu ya Simba akiwa anaunga pacha pamoja na Inonga Baka ambaye yeye ameitwa kwenye timu yake ya taifa ya DR Congo. Lakini pia tunaendelea kusubiria wachezaji wengine. Nikwambie tu kwamba kwa upande wa Che Malone Fondoh, hii ni michuano yake ya kwanza kwenda kushiriki, lakini pia Onana huyu hapo michuano yake ya kwanza kwenda kushiriki. Hiyo ni michuano yake ya kwanza ya Mapinduzi Cup, na wachezaji wengine wakiendelea kushuka hapo taratibu. Baadhi ya nyota ambao wamesajiliwa msimu huu ndio wanakwenda kuanza kuiona ladha ya Mapinduzi Cup ipo vipi, ukitazama kundi lao B ambalo tunaambiwa ndilo kundi gumu kweli kweli katika michuano hii, ikiwa imesheheni timu ambazo sio mchekea hata kidogo, mfano JKU ambao ndio vinara.
Lakini huyu unamtazama, huyu ni Mosses Phiri jenerali. Taarifa zake zimekuwa ni nyingi kwelikweli kutaka kuondoka Simba, lakini pia wengi wakisema kwamba ama taarifa zikisema kwamba anahitajika na klabu ya Yanga, lakini mmoja wa wachezaji ambao wapo katika msafara huu kuelekea huko visiwani Zanzibar. Namuona Luis Jose Miquissone ambaye anatajwa pia anaweza akaachwa katika dirisha hili na Simba Sports Club tokea amerejea Simba, bado imekuwa ni changamoto kupata namba katika kikosi cha Benchikha, lakini pia kipindi kile alipokuwepo kocha Roberto Oliveira. Wachezaji wanaendelea kuteremka mdogo mdogo, taratibu taratibu, na tunafahamu muda bado unaruhusu. Mchana huu wa leo Simba wanaondoka. Unaotazama hapo pembeni kuanzia kule juu mpaka huko chini, shughuli zimesimama hapa bandarini na watu wanaitazama Simba, wanawatazama wachezaji wa Simba, wanawatazama makocha wa Simba. Namuona Sadio Kanouté kiungo huyo, lakini pia namuona Godfather wa Bujumbura Kennedy pia namuona huyo hapo. Hawa ni wachezaji wa klabu ya Simba ambao naweza nikasema wamekuwa na uhakika wa namba katika kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba. Mfano kama Kennedy Juma, kwa kuwa Henock Inonga hayupo, basi moja kwa moja unakuja kusema huyu anakwenda kuanza moja kwa moja katika kikosi cha Roberto Oliveira, katika kikosi cha huyo unamuona pia Shomari Kapombe, lakini pia namuona huyu hapo ni kapteni John Bocco nahodha, pia yupo katika moja ya wachezaji ambao wanaelekea huko visiwani Zanzibar kwa ajili ya michuano hii ya Mapinduzi Cup. Tunasubiri kuona safari hii itakuwa wenyewe nakwambia malengo yao ni kwa ajili ya kuchukua ubingwa huo wa Mapinduzi Cup. Hawataki kuacha chochote. Walianza na ngao ya jamii, wamfuata Mapinduzi. Huyo goalkeeper Ayubu Larkedi ambaye amekuwa akifanya vizuri kwa siku za hivi karibuni kila ambako anapewa nafasi na kocha Abdelhak Benchikha. Natazama hao ni watu mbalimbali wakiwa wanaitazama Simba, wengine wakiwa ni mashabiki, wengine wakishangilia, wengine wakizungumza maneno ya kiutani. Unafahamu katika kundi hili mashabiki mbalimbali wa soka hawakosekani katika maeneo haya. Wako na mashabiki wengi, wengine wa Simba, wengine wa Yanga. Shughuli zimesimama, watu wanawatazama Simba. Jean Baleke, mshambuliaji wa klabu ya Simba ambaye amekuwa na nyakati mbovu ama nyakati mbaya kipindi hiki, yeye na nyavu ni kama vile wana ugomvi, magoli mengi amekuwa akiyakosa, mengine ya wazi. Na tunafahamu mchezaji kukosa magoli sio ajabu, lakini anakosa aina gani ya magoli? Amekuwa na ukame kweli kweli, yeye na goli. Kwa Mapinduzi Cup itakuwaje? Huyu hapo kipenzi cha wana Simba, Ngoma, naye pia yupo na bridge yake. Mambo ni mazuri kweli kweli. Naweza kusema hakika kilichozungumzwa ndicho ambacho kimeonekana hapa. Takriban kikosi chote cha Simba, wachezaji wote wale ambao tumezoea wakianza tumewaona hapa wakielekea huko visiwani Zanzibar, isipokuwa Clatous Chama pamoja na Nasoro Kapama ambao tunafahamu hao wamesimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu. Lakini wachezaji wengine ambao wameitwa timu katika timu zao za taifa wako huku katika majukumu yao. Tusubiri tuone kile ambacho Simba watakwenda kukifanya huko visiwani Zanzibar. Hii ni Kishamba TV, tutaendelea kukuletea taarifa zote ambazo zitakuwa zinajiri huko. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi ambaye anasababisha kila kitu kinakwenda sawa. Nikutakie tu heri ya siku ya mwaka mpya.